Mara baada ya mnyama Simba kupoteza nyumbani katika dimba la Mkapa, sasa anaanza safari kuelekea Mali kuwavaa Stade Malien. Tuko na mwamba GB 64. Maneno yalikuwa ni mengi kweli kweli mara baada ya kupoteza, wengine wakawa wamekata tamaa na meneja Dimitar Pantev. Nini kinaendelea mpaka sasa ndani ya klabu ya Simba kuelekea mchezo unaofuata? Tuko na mwamba hapa. Kwema ndugu yangu.
Eh bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Mimi niko vizuri kabisa.
Kinyonge sana ndugu yangu.
Ah, hamna, mimi siwezi nikawa mnyonge kwa sababu mimi naijua Simba. Najua kinachoenda kutokea ndani ya ardhi ya Mali.
Ugenini?
Siwezi nikawa mnyonge. Mimi nishapigwa game mbili. Na wewe umesahau, game mbili mfululizo. Tunapigwa na Uloya, tunapigwa na Raja Casablanca. Hatuna pointi hata moja, mechi mbili kuelekea mechi ya tatu. Sawa? Hatuna pointi, pointi 0, goli 0, tuna negative 4. Na bado still nikaendelea kuisupport timu yangu na hatimaye tukaja tukafuzu, tukaenda zetu robo finali. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na Simba.
Anavuka mnyama.
Mnyama anavuka bila shaka kabisa.
Ugenini vipi itakuwa ni
Yaani kitakachokuja kutokea, yule mtoto aliyekuwa mtukutu katika maisha ya utoto, lakini baadaye anaelekea ukubwani, anakuwa mtu wa dini na anakuwa mcha Mungu, hatimaye anakwenda peponi. Alafu yule mtoto aliyeonekana mwema kwenye familia, anaonekana yeye mwema kwenye familia, anamjua Mungu kipindi cha utoto. Akishafikia miaka 20, 25 anakuwa mselamavi, anakuwa muhuni, anakuwa mcheza singeli mpaka anaingia kaburini. Kwa hiyo ndo kitakachokuja kutoka. Mimi sina wasiwasi na Simba yangu.
Una uhakika kabisa mchezo wa ugenini?
Nakwambia kabisa. Kwanza ugenini tuna historia. Sawa eh? Simba ugenini tuna historia. Tuna misimu karibuni takribani misimu minne. Simba mechi za ugenini kafungwa mechi tatu. Si umeelewa? Alifungwa na Wydad Casablanca. Si umeelewa? Alifungwa na Raja Casablanca na tumefungwa hapa na wale nani? Klabu Constantine. Simba hajafungwa misimu mitatu. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba sio timu ya yaani Simba away tuko vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia Stade Malien vipi? Ajiandae vipi kwa
Nakwambiaje, Stade Malien jiandae. Sasa kama mimi Simba ina uwezo wa kwenda kwenye ardhi ya Cairo. Cairo Stadium akatoa sare na National pale pale. Nani kapata sare ukanda wa East and Central?
pale Cairo Misri?
Simba na AS Vita tu ndo alopata sare pale. Si umeelewa? AS Vita alipata sare ya 2-2, Simba alipata sare ya 1-1. Tena anatangulia Simba, National anakuja kusawazisha baadaye nyuma. Kwa hiyo Simba mimi sina wasiwasi nayo. Tumeenda na Wydad Casablanca. Wydad Casablanca alikuwa bingwa mtetezi. Katufunga kigoli kimoja kwa tabu. Tena kwa dhulma. Sasa mimi na wasiwasi na Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi sina wasiwasi nao. Sasa kama huko na huko nani upande wa ukanda wa magharibi, Western Zone, sisi tumeshaingia pale na plateau ya Nigeria, plateau ya moto. Tulifanyaje plateau kule kule? Assist inatoka kwa Chama na kwa Miquissone, Chama anafunga goli. Tuliwafunga 1-0 pale pale Nigeria. Na hakuna hali ngumu kupata matokeo kama Nigeria. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna historia. Sawa, wanatujua vizuri sana ukanda wa West Africa.
Kwa hiyo Stade Malien ajiandae vizuri.
Stade Malien ajiandae kwa sababu Stade Malien sio timu mbaya. Wasinichukulie vibaya wakasema labda mimi naidharau Stade Malien, hapana. Isipokuwa nazungumzia historia ya Simba katika mashindano ya nini? Ya kimataifa kwenye mechi za away. Simba ilikuwa kipindi hicho msimu wa 18 19 nyuma huko. Sawa, ndio Simba inaenda tunapigwa 5 na AS Vita, tunapigwa 5 na National. Lakini tangu kipindi kile huku tunakoendelea Simba ushamsikia kafungwa hata goli 3 wewe ugenini. Si umeelewa? Kwa hiyo Stade Malien sio timu mbovu kwa sababu ligi ya mwaka jana amechukua ubingwa na pointi 58. Katika mechi ligi yao ilikuwa na timu 14. Wanacheza mechi 26. Katika mechi 26 kashinda mechi 17. Kasuru 7, amefungwa mechi 2.
Timu sio ya mchezo.
Kwa hiyo kamaliza na pointi 58. Mshindi wa pili nani wale Bamako, Real Bamako, wale wamemaliza na pointi 54. Wao wamemaliza na pointi 58 na goal difference 48. Ina maana iliruhusu goli 12. Kwa hiyo chukua 12 jumlisha 48 unapata alimaliza akifunga goli 60 katumbukiza kwenye nyavu. Kwa goli 60 za kufunga karuhusu goli 12, kwa hiyo goal difference ni 48. Kwa hiyo ni timu nzuri. Ligi ya mwaka huu statistics hakuna kwa sababu Mpaka sasa hivi ligi yao imecheza mechi moja moja tu, lakini yeye hajacheza mechi hata moja mpaka sasa hivi.
GB ameenda pale Morocco, I mean Tunisia, akatoa sare dhidi ya Esperance de Tunis. Atakuwa ni mpinzani mgumu bila shaka.
Ni mpinzani mgumu, lakini inategemea na experience di Tunis nayo ipoje. Kwa sababu experience di Tunis tangu watoke kombe la dunia nao hawapo vizuri, hata kwenye ligi yao ukiwaangalia experience hawapo nini? Hawapo vizuri. Lakini game plan, unajua mashindano ya klabu bingwa haya, hii ni surprise package. Na hilo watu wa Simba tusiogope. Sawa? Kuna mwaka tulikuwa, mwaka wa juzi tulikuwa kundi moja na nani? Unakumbuka? Tulikuwa sisi, tulikuwa ASEC Mimosas, Wydad Casablanca, si umeelewa eh? Na Jwaneng Galaxy. Si umeelewa? Jwaneng Galaxy alienda kumfunga Wydad Casablanca nyumbani kwake. Si unakumbuka? Sio experience kutoa sare na nani? Na Stade de Marie. Ila experience alifungwa nyumbani kwake 1-0 na Jwaneng Galaxy. Je, Jwaneng Galaxy alienda popote? Hapo Simba alimfanya nini Jwaneng Galaxy? Kaja Jwaneng Galaxy kachezea chuma sita hapa, afu kwake tukaenda tukatoka sare. Kwa hiyo mpira ni game plan. Mwalimu akiingia na game plan nzuri ya kutafuta sare, anaenda na defense anaipata sare. No doubt. Kwa hiyo hata wao walienda na game plan nzuri, sio kwamba wao ni bora. Ubora experience uko pale pale. Isipokuwa wao wameenda na game plan nzuri wamepata sare. Kwa hiyo sare yao sio kwamba itutishe sisi wana Simba eti kwamba anaweza akatufanya chochote sisi. Sisi tunaenda na game plan. Alafu vizuri, saa uzuri zaidi Simba ameshajeruhiwa. Na Simba akishajeruhiwa unamjua kawaida yake. Ni afadhali ukutane na Simba aliyeshiba kuliko Simba aliyojeruhiwa. Simba wana uchu sasa hivi. Hatuna pointi na tushafungwa. Na tunajua hii mechi sisi ndio mechi ya maisha yetu. Tukipoteza mechi hii tena ina maana morali itazidi kufanya nini? Kushuka. Kwa hiyo lazima hii mechi tufanye vyovyote tunavyojua, lazima matokeo yafanye nini? Yapatikane. Aidha sare au tushinde, lakini kikubwa tunahitaji pointi tatu. Kwa sababu Simba tuna kawaida tukipoteza pointi tatu hapa, basi huwa tunaenda kuzitafuta ugenini, tunazirudisha wapi? Tunazirudisha nyumbani. Hiyo ndo kawaida ya Simba. Na tulifanya hivi na Vipers. Tulipoteza pointi tatu hapa, tukaenda kwa Vipers tukazichukua tukazirudisha. Ndo Simba ilivyo.
Hasira zenu zote kwa Stade Malien.
Tunaenda kuzimalizia kwa Stade Malien.
Hizi kelele ambazo zinaendelea sasa GB 64, huoni kama zinawatoa mchezoni wachezaji, lakini pia meneja Dimitri Pantev?
Wana Simba, unajua ndio maana mimi kila siku ninawaasa tusipige pige kelele sana. Sawa eh? Yaani wewe unapokuwa influencer, umeelewa, unatakiwa uwe unatumia akili nyingi sana. Sawa eh? Katika kuijenga Simba yako. Si umeelewa eh? Si umeelewa eh? Kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, wewe unasikilizwa na watu nyuma. Si umeelewa? Unapoongea vitu ambavyo unaona kabisa hivi vinaweza vikaenda vikaibomoa Simba, ina maana wewe utakuwa sasa sio influencer wa Simba. Wewe ni adui wa Simba, umetumwa katika kuisababisha Simba iendelee kupatwa na matatizo. Leo utapiga kelele, utaulaumu uongozi, utalaumu wachezaji, utalaumu benchi la ufundi. Lakini kumbuka zimebaki siku ngapi? Bora ya mambo uyaongee, msimu ushaisha. Tunaenda kwenye pre-season, wanaenda kupumzika, wanaenda kwenye pre-season. Wachezaji wanajenga kifikra, saikolojia, lakini wachezaji wanapumzika siku 5, wanaenda kukutafutia pointi nje ya nchi yako. Alafu wewe unaanza sasa hivi kupiga piga kelele, Mpanzu sio kafanyaje, sio nani kafanyaje. Wachezaji wana masimu makubwa. Anaona vitu. Anaweza akaenda kule akarelax sasa, kumbe hawana shukrani hawa. Tukishinda ndio si wazuri eh. Kwa sababu hata sifa zetu wanazijua. Tunawasifia Mpanzu mpaka definition anatungiwa. Mpanzu kaitwa mpaka definition of revolution of what? Football of Tanzania. Kuna influencer mmoja aliitoa hii. Mimi nilimsifia sana. Sasa Mpanzu ameshasikia hiyo. Hapo leo anakusikia tena wewe unamwambia yeye Mpanzu hafai. Juzi tu tumemsifia na JKT na JKT Tanzania. Ndio chanzo cha kupata pointi 3. Hapo leo anakuja kukusikia tena wewe. Yaani hata wiki mbili hazijaisha wewe tena unamgeuzia kibao kisa amekosa goli moja, tayari Mpanzu hafai, Mpanzu anahujumu timu, Mpanzu sio anataka kwenda Yanga. Wapi na wapi? Juzi tu tumetoka kumsifia hapa Mr. Nikolai Pantev, Dimitri Nikolai Pantev. Tumemsifia hapa na tukaita mpira wake tunaita pira tatu. Watu tukavaa mpaka heleni. Leo yeye anakusikia tena, unamwambia yeye hafai. Inakuwa sio sawa. Kikubwa ni kuwa na tolerance. Umeelewa? Kuwa na tolerance, tutulie, tuangalie mashindano. Mwisho wa msimu ndo tutafanya sasa tathmini ya jumla. Hatukufuzu sasa.
Ndio pale unaweza ukafanya nini? Ukaanza kuwataki uongozi, benchi la ufundi pamoja nini na wachezaji. Lakini kukosoa haikatazwi, isipokuwa sio kwa kukebei. Ukikebei ina maana mchezaji anaona. Ni bora bwana dada Mpanzu pale umetukosea, lile goli umekosa, siku nyingine usirudie tena. Mchezaji ataelewa kweli hapa nimekosolewa. Unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Kwa mfano kama mdogo wangu Maurice Abraham, ile hakutakiwa kupiga na left. Haitakiwa apige na nini? Na kulia. Ina maana ule mpira angeuhamisha engo. Ule mpira ulikuwa goli. Lakini huwezi kufanya hivyo vitu, ameshafanya makubwa mangapi? Si umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi kelele ni nyingi, especially mashabiki wa Simba tunatakiwa tufahamu. Sasa hivi tuna vita vikali. Umeelewa? Kuna watu sasa hivi wanapandikiza mambo mengi kwa sababu wana Simba wakumbuke. Huu ndio mwaka wa kuikomboa Simba kuelekea mwakani mpaka mwezi wa pili. Hapa ndo pa kuikomboa Simba hapa. Kuna mkutano mkuu tarehe ngapi? Tarehe 30. Wajue, kwa hiyo tutapitia mambo mengi sana, kuna vitu vingi vitajitokeza. Mengi utasikia, propaganda nyingi utazisikia. Sasa hivi kuna propaganda nyingi zinaendelea. Watu wanagombania madaraka sasa hivi. Si umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi tutaviona, tutashuhudia mambo mengi. Hapa mpaka mwezi wa 4 wa 5 ndo utakuta timu sasa inafanya nini? Inatulia. Na hata kama unakumbuka, hata tunapigwa na Raja goli 3, Simba ilitoka kwenye uchaguzi. Ule msimu ulikuwa ni msimu wa uchaguzi. Mpaka watu nikawa nawaambia jamani, huu msimu mbaya kwetu. Tukifanya masiara ngoma itakuwa ngumu hii. Na ndo msimu tumepoteza vikombe vyetu vyote, na ndo msimu ambao uliopelekea mpaka Simba akafanya nini? Tukapigwa na Raja Casablanca hapa nje ndani. Si umeelewa? Tukaingia robo finali tukakutana na nani? Tukapigwa goli 5 na Yanga, tukakutana tena na National akatupiga nje ndani, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini yote kutokana na nini? Harakati za uchaguzi. Uchaguzi una mambo mengi. Si umeelewa? Yaani uchaguzi kuna blocks nyingi zinajitengeneza. Sasa hivi kuna watu watamuhitaji Mo, kuna watu sasa hivi hawamuhitaji Mo. Tetesi ziko nyingi mtaani. Kuna makundi yametengenezwa sasa hivi kuelekea kwenye mkutano kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumdisqualify Mo. Hebu angalia wana Simba tulivyokuwa hatuna shukrani. Yaani mtu hajui hata historia ya Mo. Simba ameitoa wapi? Simba ilikuwa ni sawasawa na pande la nyama lililotupwa, linang'ongwa na nzi, hakuna anayelitaka, kila mtu analipita. Moto tutapata wapi wa kuichoma hii nyama? Umeelewa? Simba imekaa tu. Umeelewa? Anapita bwana Mo, analiokota lile nyama, analiosha, analichana chana vizuri, analitia ndimu, analitia pilipili, analitia viungo vyote, anakoleza moto, analichoma li. Lishawiva, mtu anataka yeye ale yeye, asile Mo.
Inakuwa si sawa.
Sio, umeelewa hii tafsiri yake?
Kuelewa vizuri GB 64. Hebu weka sawa kwa ambao hawajakuelewa.
Yaani kulikuwa na bwana mmoja amepita, amelikuta pande la nyama limekaa, halina kazi yoyote, linavuja damu. Watu wamegawana nyama lile, nyama moja pande limebaki pale, steki. Umeelewa? Yule bwana alipopita hii nyama ya nani? Akaichukua. Watu wanamwambia tuna haja nayo, hamna haja nayo. Kalichukua, kaliosha, kalichanja chanja vizuri, kalitia ndimu, kalitia pilipili, chumvi kwa wingi, kawesha moto, kalibanika. Nyama limewiva sasa jekundu. Anataka anze kula tu, wale mabwana waliomwambia hiyo nyama chukua, tuna shida nayo, nao wanaitaka waile. Lakini waliiacha pale ile nyama inaoza. Unajua tafsiri yake?
Tutafsiria GB 64.
Nyama ile iliyotupwa pale ilikuwa ni Simba. Simba ilifikia mahala hata chapati ananunua Kaduguda. Maandazi anaenda kununua Kaduguda, anawaletea wachezaji. Kwani Kaduguda hakuzungumza kwamba naidai Simba chapati? Simba haina kitu, mishahara shida. Hela za hoteli mikoani huko shida. Simba inasafiri na mabasi tumu. Wanalala njiani, wanaenda Kigoma wanakaa siku 3 njiani. Simba inacheza siku 4 kabla. Timu inaondoka hapa siku 4 kabla kuelekea Tabora, si Kigoma. Ndio maana ya lile pande la nyama kususwa, ndio ilikuwa Simba. Huyo bwana aliyoiokota ile nyama ni huyu Mo.
Kaiona ile mali ile.
Mwaka 2015 mwana kuja analikuta lile pande limekaa pale. Simba imekaa tu, ndio lile nyama. Anaichukua Simba, analioshaosha, analipaka paka pilipili, yani kulipaka pilipili na kuliosha na kulibanika. Ndio ile mwaka aliyozungumza ndani ya miaka 5, I'm going to brand Simba so as to compete with the 5 big club barani Afrika. Anaipiga chapa Simba sasa. Umeelewa? Ndio kulibambika na kulichoma sasa lile nyama. Simba sasa hivi imeshawiva, ndio nyama imewiva nyekundu, ndio maana Simba sasa hivi ishawiva, iko ndani ya 5 bora ya CAF.
Mo sasa anataka aanze kula. Tayari kuna watu huku pembeni ambao nyama walikuwa wanalipita wanaliangalia tu wanaliacha. Sasa hivi wanaitamani kwa sababu nyama ishaiva inanukia. Sijui umeelewa? Umeelewa hapa nilichozungumza? Na nielewa na Simba. Ndio maana nikawaambia mwaka huu ndio mwaka wa kuikomboa Simba kuelekea mwakani.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa sababu na uhakika Magoli alizungumza kabisa, mwenyekiti wa bodi, tarehe 30 mwezi wa 11 ndio mwaka ambao tunaenda kukamilisha uwekezaji. Sasa wale wasiotaka uwekezaji wanaoitamani ile nyama, maana yake hawahitaji uwekezaji ukamilike. Lazima watakuja kuleta fujo. Mimi nakwambia watakuja kuleta fujo kwenye nini? Kwenye uchaguzi.
Wako ndani ya Simba hao.
Na tayari kuna watu washapangwa, wako ndani ya Simba hao. Si umeelewa? Wataanza kuzungumza mengi kuhusu Mo.
Ina maana thamani ya Mo hawaioni.
Umeelewa? Hawaioni thamani ya Mo kwamba alikuta Simba kama pande la nyama limekaa tu.
Leo wanaiona wanakuja.
Simba ilikuwa imekaa haina mwenyewe. Watu wanafanya kuchangishana ndo wanaendesha Simba. Simba timu ya 84. Ligi yetu ya Tanzania iko kwenye mia bora huko. Mo anakuja ndo anaanza kuingiza kitu kinachoitwa uwekezaji. Anawaambia sikilizeni, narudi Simba lakini katika mtindo huu. Sifadhili tena kama zamani. Nakuja sasa katika mtindo wa uwekezaji. Hii timu tunatakiwa tuwekeze, tutafute mwekezaji. Umeelewa? Na kama ikifaa naombeni mimi ndo niwe mwekezaji kwa sababu mimi ni mwanachama wa nini wa Simba. Na yeye ndo ana hela kuliko mtu yoyote hapa East Africa, yeye ndo tajiri namba 1. Utampa nani timu?
Ana mapenzi na timu pia.
Na ana mapenzi ya dhati. Muangalie Mo wakati timu inafungwa. Kuna baadhi ya viongozi wetu timu ishapigwa goli moja pale, muangalie. Wao ukitaka kujua Simba, Mo anaipenda Simba. Angalia juzi tulivyofungwa, Mo alikaaje? Uliona ile picha? Kakaa hivi. Lakini kuna baadhi ya viongozi wetu, wengine viongozi malegend wamekaa, wengine wanacheka, wanatabasamu, wanapiga story. Lakini Mo yani analia na Simba yake. Umeelewa?
Hivi Mo amekutoa mbali sana yani.
Mo ametutoa mbali. Na Mo sio yeye tu, ina maana sisi tukimdisqualify Mo, tafsiri yake tumemdisqualify baba yake ambao aliithamini Simba tangu 1988 na Metri Group. Mzee Gula mwenyewe si ndo kaanza kuidhamini Simba, anaifadhili.
Alianza mwanzo kabisa.
Maana yake ukimtupa Mo, umemtupa Mzee Gula ambaye ndo mfadhili wa kwanza katika kuifadhili Simba. Pesa zake nyingi zimepotea ndani ya Simba. Anatoka Gula mwaka 90 anamkabidhi Azim Dewji mdogo wake. Azim Dewji anatupeleka mpaka fainali ya kwanza ya kombe la Kafu. Wengi hawamjui Mo, wanajua Mo kakurupuka tu. Mo katoka kwenye kiuno cha Gulam. Gulam, Azim Dewji, hao wote tangu mwaka 88 wapo na Simba mpaka leo hii. Hawajaitupa Simba.
Ana mapenzi ya dhati na Simba.
Wana mapenzi ya dhati. Achana na hawa wafadhili wengine wanakurupuka kutoka timu vingine, wanaingia hawajulikani hata walikotoka huko. Lakini sisi tuko na mfadhili wetu, siri zimeanzia mwaka 88 mpaka leo hii. Tuna mtoto wao amemlisisha. Anatoka Azim Dewji anamwachia Kasim Dewji, Kasim Dewji anamwachia Mo Dewji. Na na uhakika Mo Dewji atakuja kumwachia mwanawe.
Tukumbushe mafanikio ya Mo Dewji tangu ameingia Simba.
Mo Dewji anakuja kuanza uwekezaji, Simba iko nafasi ya 104. Ligi ya Tanzania iko kwenye 100 na. Umeelewa? Anakuja anaibrandi Simba ndani ya miaka mitano tushacheza robo finali 4.
Kitu ambacho hajawahi kutokea.
Mpaka sasa hivi huu mwaka wa 7 tushacheza robo finali 5 za klabu bingwa, 2 za nini? Za shirikisho na finali 1. Huyo ni Mo. Nani kama Mo ndani ya Simba? Umeelewa? Tulipoteza furaha, tunanyanyaswa na Manji, kesi yule tunanyang'anywa. Kesi anasema nataka kupanda ndege. Simba tunaitwa mchangani, sio matopeni. Mo anairudisha furaha ndani ya Simba. Tunachukua tena mataji mara 4 mfululizo na makombe ya nini? Ya FA mara 4 mfululizo. Na tunaenda robo finali 4. Na hatimaye sasa hivi tumecheza nini finali? Huyu ni Mo. Ina maana hao wengine wanaoitaka hii timu walikuwa wapi? Wakati nyama inagaragara pale haina mchomaji, walikuwa wapi wa kuiona? Mpaka Mo aje aichukue nyama aitengeneze, aichome, aitie pilipili inoge, wewe ndio uitake kuila nyama umzuie yeye asile.
Ogopa sana mtu anayetoa chake afu ajui mafanikio ya hicho kitu. Sio yule anaoingia. Umeelewa? Sio yule anaoingia wakati ashajua manufaa hicho kitu kwamba nikiingiza hela sasa hivi hapa Simba iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mo anatia hela yake Simba, mkataba wa jezi ni milioni 300.
Mwanzo kabisa.
Mwanzo kabisa milioni mia ngapi? Full sport tunavaa. Jezi ya kwanza kupandishwa bei na kuuzwa bei kubwa ni 20,000. Unakumbuka bro? Leo jezi inafika 45,000 50,000, mara kama mtupe Mo. Nyoa Simba tuna akili. Yaani tutatafunwa na laana tusiojua ilipotokea. Nikupe kisa kimoja.
Tupe
Kulikuwa na jamaa mmoja anahitaji kugombania ubunge. Sawa eh? Akatokea mtu pembeni akamfadhili. Sawa eh? Akampa milioni 5, bwana hizi zitakusaidia kwenye kampeni. Wengine watu wamekaa pembeni, yule bwana akagombania ubunge, bahati nzuri akafanikiwa akashinda ubunge. Alipoushinda ule ubunge ule, rais kamuona akamteua akawa waziri. Alipokuwa waziri sasa, akatokea mtu mwingine pembeni akampa milioni 10. Wewe unavyofikiria wewe kama mbunge sasa, wewe ndo yule mbunge, vaa koti la yule mbunge. Mimi ndo yule nilokupa milioni 5 kabla hujawa mbunge. Yule bwana yule pale yule ndio mtu aliyokuletea wewe milioni 10 baada ya wewe kuwa waziri. Wewe utamthamini yupi kati ya mimi nilokupa milioni 5 kabla hujawa mbunge au yule alivyoona wewe ushakuwa mbunge na umekuwa waziri ndio kakupa milioni 10? Yupi mwenye thamani kubwa kwako?
Yule alinipa kabla wakati sina.
Umeelewa? Mo ameithamini Simba wakati Simba haina kitu. Mkataba wa jezi milioni 100, si 200, si 300. Si umeelewa? SportPesa ndo anaingia. Anakuja baada ya Mo kuanza kuwekeza, ndo SportPesa anatoa milioni 800. Si umeelewa?
Kula vizuri.
Sasa hivi mkataba wa jezi bilioni ngapi? 6 point ngapi?
6.7.
6.7. Bilioni 6.7 mkataba wa jezi.
Pesa.
Betway bilioni 6.
Thamani imepanda tu hapo.
Samani imefanya nini? Simba imetoka nafasi ya 100 na mpaka nafasi ya 5 barani Afrika. Huyu ni Mo. Chini ya uwekezaji wa nani? Wa Mo Dewji. Leo anakuja mjinga mjinga mmoja anataka kuwachochea watu, awateke baadhi ya wanachama na kuwashawishi watu wamkatae Mo, tumuimbe vibaya Mo.
Haikubaliwi.
Yaani afadhali nikaacha kuishabikia Simba.
Kuliko Mo kusema vibaya.
Yaani kuliko Mo kutengwa ndani ya Simba, ni afadhali nikaachana na Simba. Mimi naijua thamani ya Mo. Umeelewa hiyo?
Kula vizuri.
Kwa hiyo mkataba wa jezi umetoka milioni 200 si 300 mpaka sasa hivi bilioni 6.7 Jayrutty anaweka. Aliyesababisha hela Jayrutty aje kuweka hela ni nani? Kaithaminisha Simba, na ndio maana akakwambia I'm going to brand Simba within 5 years. Naenda kuipiga chapa Simba Sports Club. Kaipiga chapa, ndio wawekezaji wanakuja sasa hivi. Jezi imetoka milioni 200, si 300, ikaja milioni 600, ikaja bilioni 1.2, ikaja bilioni 2, sasa hivi ni bilioni 6.7.
Milioni 6 pesa.
Huyu ni Mo. Sio, umeelewa?
Kula vizuri.
Wewe unaweza kumtenganisha Simba na Mo?
Wito wako sasa ni upi GB 68 kwa haya ambayo yana
Anaitoa Simba kwenye SportPesa bilioni 800. Inakuja bilioni 1.3 sijui. Inakuja Mbeti bilioni 2 sijui 3. Inakuja mpaka sasa hivi bilioni 6. Mo Dewji. Bilioni 20 kwa miaka mitatu.
pesa nyingi sana.
Simba sasa hivi tunajifanya sisi jeuri. Yaani ni sawa sawa na mtu kakiandaa chakula kapika, kama ni ubwabwa kashaupika tayari, mboga kashapika, anataka mwanze kula tu chakula kishaiva, unamwambia wewe hapa, unamsugua mkono kwenye nini, watoto wa kiume wanasema kwenye mchanga ili asile. Wewe unakubali? Kwa hiyo Mo ana thamani kubwa sana kwetu. Kai brand timu yetu, kai brand timu yetu ndani ya ligi kimataifa, kai brand ligi yetu ya Tanzania. Yaani ukimtenga Mo, maana yake umewagombanisha Watanzania wapenda mpira na Mo. Kwa sababu Mo ndo kaisababisha hii ligi mpaka sasa hivi. Simba si ndo losababisha hii ligi ipandishwe.
Sasa hivi iko kwenye top 5. Tunapeleka timu 4. Chanzo ni nani? Chanzo ni Mo, ni Simba. Na Simba inafadhiliwa na nani? Na Mo. Sasa watu wanasikiliza propaganda, mara unaambiwa oh, Mo hatoi hela. Sasa hatoi hela, wachezaji wanalipwa na nani? Ushai kusikia Simba anadaiwa CAF? Sasa mbona hatuzioni hizo dalili?
Propaganda hizo.
Maana kama angekuwa alipi mishahara hawa wachezaji wangeshtaki CAF, tungesikia Simba wanadaiwa CAF. Sasa mbona hatuoni Simba kudaiwa? Wewe unaambiwa Simba Mo hatoi hela. Lakini uhalisia tunajua chocho vyote vinavyoendelea kuelekea tarehe 30 kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wameandaliwa katika kutaka kutukwamisha na kutaka kuibomoa timu yetu. Na hizi ni kampeni zimeanza katika kumsababisha Mo aichukie timu yetu na aachane na timu yetu, wanataka kumchomoa. Lakini sisi kama wana Simba, na ninawaambia wana Simba, yani hichi ndio kipindi cha kuijenga Simba iliyokuwa bora na imara.
Wito wako sasa ni upi GB 64?
Wito wangu kwa wanachama wa Simba, Simba itajengwa na wanachama wa Simba na Simba itabomolewa na wanachama wa nini? Wa Simba. Tusikubaliane na ujinga, tusikubali kutenganishwa na Simba yetu kama propaganda zingine zinazoendelea kuhusu nani? Kuhusu msemaji wetu. Watu wanajua kabisa mtu anayewafanya Simba wawe kitu hichi. Slogan ya nguvu moja itamalaki ni Ahmed Ally. Wanaanza kuongea ujinga ujinga kuhusu Ahmed Ally.
Mwamba anapambana lakini.
Mwamba ni mpambanaji. Simba imefungwa akimbii maiki, Simba imeshinda akimbii maiki. Akashawahi kukimbia Ahmed Ally?
Mwamba
Yeye ndo anaturudisha si mchezoni. Mimi mwenyewe juzi nimekimbia maiki, Ahmed Ally alikimbia maiki.
kimbia.
Anarudisha watu mchezoni. Sasa watu wanaona anayesababisha Simba sio mchezo. Timu ipoteze makombe miaka 4 mfululizo, ifungwe mechi 6 mfululizo na mtani. Hapo bado watu wanaenda uwanjani na wananunua jezi zao. Unafikiri jambo la mchezo mchezo?
Na msimu
Huyu ni zaidi ya msemaji.
huu njia inaonekana kama mnyama ndio anafanya.
Njia inaonekana na ndio hapo wanataka kutupoteza sasa. Wanajua kabisa Simba tukiacha hivi na ubora aliokuwa nao, tayari tutatengeneza nini? Tutaiacha Simba itarudi kwenye uhalisia wake. Sasa ili waiondoe Simba kwenye uhalisia wake, ndio anataka kurudi hapa. Kwa hiyo wito kwa wana Simba wote tusimame na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Tumwangalie bosi wetu, tujue thamani ya Mo. Mo ametutoa wapi? Wapi alipotutoa, wapi tulipo naye sasa hivi na wapi tunapoelekea. Yeye ameshasema nimeshaibrand Simba na miaka 5 hii hapa sasa nalitafuta kombe la Afrika, na kweli tumecheza finali. Kila anachotaka Mo anachongea kinatekelezeka. Hakuna unaambiwa eti Mo atoi hela. Yule Pimpin Kamara unajua kaletwa kwa shilingi ngapi? Elia Mpanzu disha dogo kaletwa kwa shilingi ngapi? Na Simba imecheza finali, kungoza kudhulumiwa, Simba ilikuwa inachukua kikombe. Ina maana slogan ya Mo ya kusema kwamba na Simba inatakiwa ndio iwe timu ya kwanza kuleta kombe hapa ilikuwa inatimia. Si umeelewa? Kwa hiyo tuwe makini sana na watu ambao wanaoleta uchochezi na watu waliopanga mabaya. Mungu awaangamize. Uchaguzi wetu uwe salama. Umeelewa bwana? Tarehe 30 tuingie tujadili mambo yaliyokuwa ya msingi kama serikali inavyotaka ili uwekezaji ukamilike. Na nawaambia wana Simba, Simba uwekezaji haujakamilika, Mo anatia hela. Sasa je, ukishakamilika atatia shingapi? Ndio nataka ujiulize. Yaani Simba sasa hivi na Mo, kwa sababu uwekezaji haujakamilika, Simba na Mo ni sawa sawa na hawala na mwanaume wanavyoishi. Lakini anamhudumia. Si umeelewa? Sasa je, akishafungishwa na ndoa atamhudumia kiasi gani? Simba na Mo bado hajafunga ndoa. Kufunga ndoa maana yake uwekezaji ukamilike, ndio tutamjua Mo ni nani.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuwe na msimamo. Hiyo sio kitu mimi nawaambia. Umeelewa? Kwa sababu mambo mengi yanaanzia na tetesi. Kuna watu wameshapangwa kuja kuvuruga sawa amani ya uwekezaji wetu. Kwa sababu wanaona kabisa kwamba uwekezaji unaenda kukamilika. Wenzetu huku bado. Sasa hili wote tuwe sawa, inatakiwa tuvurugie tuanze tena moja. Umeelewa? Kwa hiyo natakiwa tuwe makini juu ya masuala ya nini? Masuala haya tarehe 30 watu waende mule, tutoke mle kwa amani na upendo, uwekezaji ukamilike. Sasa tuiangalie nini? Simba yetu kwa macho yote matatu.
Shukrani sana GB 64.
Asante sana.